Mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza, hivi ushawahi kusikia kuhusiana na mapango ya Amboni eh? Mapango yale ambayo yanapatikana mkoani Tanga. Sasa ni kwamba mapango ya Amboni kama wanavyosema wenyewe ni kwamba haijulikani mapango haya ya Amboni yaligunduliwa lini, lakini tu ni kwamba taarifa zilizopo ni kwamba watu wa makabila yaliyoishi jirani na eneo hilo, ambapo katika mkoa wa Tanga tunawazungumzia Wadigo, Wasambaa, Wabondei, Wasegeju, walikuwa wakiyatumia kwa ajili ya matambiko ya mizimu. Na kama ukiona katika pango hilo la Amboni, katika picha ambazo zinapita, kuna mahali ambapo utaona kuna chupa chupa zile za maji. Sasa hiyo ni sehemu ambapo watu walikuwa wakiwa wanafanya matambiko yao. Sasa ni kwamba eneo la mapango hayo wakati huo lilijulikana kwa jina la Mzimu wa Mabavu, na jina hilo limetokana na eneo hilo ambalo watu walikuwa wakifanya shughuli zao za kuabudu katika eneo hilo. Sasa ni kwamba watu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi hufika mapangoni hapo kwa ajili ya kuomba na kutambika. Lakini pia serikali ya Tanzania mwaka 1922 ilianza kutangaza eneo la mapango hayo kuwa eneo la hifadhi. Na mapango hayo yalitokana na nguvu za asili zilizobadilisha maumbile ya miamba ya chokaa kipindi cha Jurassic period miaka milioni 150 iliyopita. Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, kama jinsi ambavyo unakuwa unaona kinachoendelea huko ndani, kunakuwa na picha nyingi sana, kuna maumbo mbalimbali ambayo yanapatikana katika mapango haya. Tuambie kitu gani ambacho kimekufurahisha katika mapango haya ya Amboni, lakini pia kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale endapo zinakuwa zinatokea. Hii ni HabariKwanza na huu ni mwaka 2019.